Lazima tuweze kujua chanzo kinachofanya ukianza mradi haukamiliki, chanzo kinachokufanya kwamba kila jambo ukianzisha haliendi mbele, unaenda unafika katikati unakwama. Sasa tunataka kudeal na chanzo chenyewe, kiini cha jipu lenyewe. Tukikamua kiini mpaka kile kiini cha uhai wa ile jipu utoke, basi utakuwa mzima. Tukitafuta tujue ni nini kinakufanya usifaulu, shina lenyewe, chanzo cha hiyo shida. Maana ukitaka kuangamiza mti usiukate juu ama kwa shina hapa uache kidogo, maana itachipua nini? Mashina ama machipukizi, matawi mengine, na yatakuwa na nguvu. Ukitaka kukausha mti, kumaliza maneno kabisa, chimba mizizi. Unapoukata hapa juu, chimba mizizi. Tumekuwa siku nyingi tunakata mti katikati na unachipua tena mashina mengine, lakini leo tunataka kung'oa shina pamoja na mizizi yake. Bwana asifiwe.